Waziri wa Biashara na Viwanda Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali amewataka vijana kutilia mkazo katika swala la kilimo, haswa kilimo cha viungo, kwani tayari serikali imeanzisha kiwanda cha kuchakata mazao hayo yenye faida kubwa katika soko. Ameyasema hayo katika kongamano lililoandaliwa na taasisi Association Franco Zanzibarity lenye lengo la kuendeleza kilimo hai Tanzania, linalohusu matumizi sahihi ya pembejeo za kilimo hasa zisizoathiri ardhi, mazingira pamoja na watu kwa ujumla, na kusema kuwa serikali miaka hivi karibuni imeanza kuangalia njia mbalimbali za kuhakikisha inatumia njia hii ya kilimo hai ambayo haiathiri mazingira.
Lazima tuwabadilishe mawazo ya vijana wa Tanzania, kwamba kilimo kinalipa. Sasa vijana wa Zanzibar wengi wao bado hawajaona faida ya kilimo. Anaona kwamba mzee wangu kilimo kijijini, anakaa nyumba mbovu, pengine mashamba ndio hivyo, kutoka asubuhi kutwa anahangaika. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tutoe hiyo elimu ya kuwafahamisha vijana kwamba kilimo hasa cha biashara kinalipa na sio maskini. Ukifanya kazi za kilimo cha biashara kuna manufaa yake. Tumeanza sasa hivi kidogo kidogo. Kwa mfano kuna miradi ambayo tumeanza kuifikiria na kuna wengine wameshaanza. Kwa mfano chukua matikiti. Matikiti mwanzo yalikuwa hayako Zanzibar, lakini sasa hivi enyi angalieni bei ya matikiti, nataka yawe mengi zaidi, bei ndio ile pale pale 6,000, 8,000, kuanzia 2,000. Kwa hiyo vijana wamegundua kwamba aha, kumbe kilimo cha matikiti kinalipa. Lakini tunataka kuingia katika maeneo mengine. Mimi binafsi na encourage vijana tuingie kwenye kilimo cha viungo, kilimo cha majani haya ya mimea, kwa sababu tumeshatia mashine mpya kabisa ZSTC. Sasa hivi tuna kiwanda kingine cha majani ya majani ya mikarafuu. Tunataka vijana waingie kule, lakini bado wanaingia wakirudi wanaingia. Sasa lazima tutafute njia ya kubadilisha mawazo yao.
Kwa upande wake, mtendaji wa uendelezaji wa kilimo hai Tanzania, Jordan Gama, amesema kuwa kilimo hai hupelekea mazao mengi kuwa salama kwa mlaji na kusaidia kupata masoko makubwa, na kuelezea hali ya kilimo hai Zanzibar na ni kwa nini wameamua kuja kufanya zoezi hili.
Tupo Zanzibar, tuna wadau Zanzibar, Milele Foundation, tuna wakulima, chama cha wakulima wa Mwima. Bahati nzuri Zanzibar kuna wanunuzi kutoka nje ya nchi wa bidhaa za kilimo hai. Waziri wa biashara tulienda naye kutembelea maonyesho ya dunia ya kilimo hai, akatembelea yule mnunuzi wa bidhaa za kilimo hai kutoka Zanzibar. Yule mnunuzi tulivyomtembelea kwenye eneo lake tukakuta ananunua tani 500 za bidhaa za viungo spices duniani, na ananunua 10% tu mpaka 15% toka Zanzibar. Waziri akaona kuna fursa kubwa ya wakulima wa Zanzibar kuongeza uzalishaji na kumfanya yule mnunuzi anunue zaidi Zanzibar tani zote 500 badala ya kwenda kununua maeneo mengine. Na bahati nzuri alisifia kwamba viungo vya Zanzibar vina ubora wa hali ya juu na angependa kuendelea kununua. Lakini mfumo mzima wa kuwafanya wakulima waweze kukidhi viwango na kupata hati ya kilimo hai vinahitajika kufanyiwa kazi na kuwekezwa kwa maana ya rasilimali ya kulipia hati za ubora, kufanya ukaguzi, kupeleka watumishi wa kwenda kuwaelimisha na kuwashagihisha wakulima ili waweze kufikia hivyo viwango na baadaye bidhaa hizo ziweze kuruhusiwa kuingia katika masoko.
Kwa upande wa washiriki wa kongamano hilo, walikuwa na machache ya kuzungumza.
Tumeweza kujifunza kwamba sisi kama watafiti au wanafunzi ambao tunasomea masuala mazima ya bahari, lakini pamoja na masuala mengine ya kilimo, tunaweza pia tukatumia hii kilimo endelevu kwa kizazi chetu na kizazi kingine, hata katika pia uzalishaji wa samaki. Tumeona kwamba katika uzalishaji au ufugaji wa samaki pia tunaweza tukaacha kutumia hizi viuatilifu tunasema. Tukaacha kutumia hivi viuatilifu ambavyo ni kemikali ambazo zina athari kwa udongo lakini pia kwa wanyama.
Kilimo cha ekolojia au concept ya ekolojia ni kwamba tuweze kufanya leo, kesho na vizazi vyetu vinavyokuja. Tumeona kabisa kwamba miaka na miaka tukisomeshwa hichi kilimo chengine hichi, mbona mpaka leo tumeshindwa kuwaondoa wadudu duniani?
Wanakuja kile kesho, kama ni kuona kwamba haya ni maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu mwenyewe, na hawa wadudu ambao wanatuathiri sisi kwenye mimea, lakini ni chakula na wanyama wengine ambao waweze kuendelea. Sasa kinachotakiwa kufanya ni kutafuta mbinu za kuhakikisha kama hawatuharibii, na sisi tunaweza kwa zile mbinu zilizokuwa salama, mbinu salama ambazo zinakuwa hazituharibii mazao yetu kiafya, kimazingira na kiikolojia.
Mohamed Mzee Mohamed, yeye ni rais wa Association Franco Zanzibariti ambaye ndiye mratibu wa kongamano hili na anatueleza ni kwa nini wameamua kufanya jambo hili.
Sasa hivi tumekuja kwenye kilimo cha kisasa ambacho tunasema kisiwe na kemikali au sumu itokayo yoyote. Turudi kidogo zamani, maanake tutumie mbolea ya kienyeji, lakini hapo hapo tutumie na ufundi wa kisasa ili mazao yawe makubwa zaidi. Sasa uko tunakokwenda miezi inokuja, msishangae tukipita tena tukakwambiani kama tunakuja kuzungumzia afya, tukawaleta madaktari, tukawaleta wanafunzi wa sekta ya afya kuja kuzungumza pamoja, au tukawaleta watu wa kina mama na watoto kuzungumzia mambo ya udhalilishaji. Naona maanake kesi ya udhalilishaji imekuwa inatisha, na sote ni tuna familia, sote tuna dada zetu, wadogo zetu, inabidi tulizungumze. Sasa hivi haliko la kuficha tena, ni la kuzungumza, pana linatokea na watu wote wanasikia kwenye maredio na kila kitu. Sasa kwa ufupi, tunakushukuruni sana na tunakuombeni mtusaidie, maanake hichi kituo wengi wanakifahamu kwamba ni kituo cha wazungu wa Faransa, wanasomesha, tunasomesha Kifaransa, lakini sio hivyo. Wengi wanajitokeza wanataka kusoma Kifaransa, lakini sisi tuko kutangaza utamaduni wa Kifaransa na lugha ya Kifaransa na utamaduni wa Kizanzibar wa Kiswahili na lugha ya Kiswahili pia naona. Sasa ile kwamba tuna wafanyakazi wazungu wale wamejitolea, na sisi wazawa pia tupo, isipokuwa kila mtu na kazi yake alopangiwa. Sasa tulijitahidi kuja kutembea tu tuone kunaendelea nini humu ndani, labda tunaweza tukaja kuomba na sisi tuwe wanafunzi tujue zaidi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.